Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametupa neema tena ya kukutana kwa wakati mwingine, ametupa uzima, ametupa afya, ametupa tena kuendelea na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Basi kiukweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametupa neema hii, si kwamba pengine sisi ni wajanja ama si pengine kwamba sisi tulistahili kupita wenzetu ambao wamekwisha kutangulia. Hapana, ni neema ambayo Mungu wetu ametupa, ametujalia ili ya kwamba tuendelee kulisifu na kuliinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitumie tena wakati huu, nitumie tena nafasi hii kuweza kukaribisha ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube inayoenda kwa jina la Shalom. Basi uweze kusubscribe, kushare, kulike, hata wakati mwingine pia unaweza kucomment kama kuna chochote, ili ya kwamba tuende sambamba, ili kwamba tuendelee kuweza kumodify huduma zetu ambazo zipo katika YouTube channel yetu, ili ya kwamba jina la Bwana lizidi kuhimidiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tena ni leo, siku ya leo tupo na somo jipya, tupo na somo ambalo linaenda kwa kichwa cha dhiki ama tabu zisikutenge na uwepo ama zisikutenge na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa kifupi, hatimaye tutaanza na somo letu siku ya leo. Baba, tunakushukuru Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya utukufu wako. Tuna kila sababu ya kusema asante. Baba, umetujalia neema yako, umetupa Bwana uzima, umetupa afya, umetupa sana kusimama tena Jehova. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Baba, tazama, tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Tunakabidhi hata mpendwa mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki, Mungu wa Israeli, ninamweka mikononi mwako Bwana, kupitia ujumbe wa siku ya leo. Mungu, ninaomba akatiwe moyo, akafarijike, akasimame tena, akainuke tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zipo changamoto, zipo dhiki, tabu, zipo shida mbalimbali ambazo Bwana kwa namna moja ama nyingine zimemfanya ahuzunike, zimemfanya Bwana asiwe na raha katikati ya maisha yake. Kuanzia kwa kupitia kipindi hiki, Mungu wa Israeli, siku ya leo akatiwe moyo, akafarijike, akainuke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana wewe Mungu ni faraja ya kweli, wewe Yesu Kristo ni faraja ya kweli. Ukafanyike faraja kwake, ukamtie moyo na kumuinua sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya nikishukuru, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokwisha kusema kwamba somo letu linasema kwamba dhiki, wakati mwingine adha, changamoto, shida ambazo unapitia zisiwe ni chanzo cha kukutenga na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba unapopitia katika changamoto, unapopitia katika shida mbalimbali, lazima uhakikishe licha ya kupitia katika hizo changamoto na hizo shida, hauachani na Mungu wako, haumwachi Mungu wako, unaendelea kuwa sambamba naye, kwa sababu siku zote Mungu anapokupitisha katika changamoto ama shida mbalimbali, lengo lake kubwa huwa inakuwa ni kukuvusha kwenda nafasi nyingine ama kwenda hatua nyingine ambayo wakati mwingine huwa inakuwa ni bora zaidi kuliko hiyo hatua uliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika uhalisia wa kawaida, hakuna mtu ambaye anapenda changamoto, hakuna mtu anayependa kupitia katika dhiki, katika tabu, na ndio maana unapopitia katika changamoto moyo unauma, unapopitia katika shida moyo unauma, unapopitia katika matatizo fulani moyo unauma, unapopitia kwenye dhiki na taabu, changamoto fulani zinakuandama ndani ya maisha yako, moyo unauma. Lakini bado licha ya kutembea katika hizo changamoto na hizo shida, ikiwa unapita pamoja na huyu Mungu, ikiwa unapita pamoja na Yesu Kristo, utajisikia ushindi, utajisikia furaha, utajisikia kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Basi tutakwenda kusoma kitabu kimoja, kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari ule wa kwanza na mstari wa pili. Tuone neno la Mungu linasemaje kwa habari ya wewe mwanadamu ambaye unanisikiliza wakati huu na saa hii, wewe ambaye unasikiliza ujumbe huu kupitia hii YouTube channel. Tuone kwamba maneno ya Mungu yanasemaje. Siku ya leo naamini kwamba utakwenda kuinuka, utakwenda kutiwa moyo, utakwenda kuvuka hatua moja ya kiroho kwenda na hatua nyingine, na Mungu wetu ni mwaminifu, ninamwamini. Karibu mtumishi wa Mungu ambaye unanisomea, unisomee kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Amen.
Amen. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili, nayo inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu.
Ndiyo, ndiyo. Amina. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi kwamba kwa sisi wanadamu kila mmoja amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, ikiwa wewe ni mwanadamu upo duniani, siku zako si nyingi. Na ndio maana neno la Mungu linatuasa kwamba unapofanya mambo yote, fanya kwa hekima na busara, ukitambua kwamba siku zako sio nyingi. Wewe ni mwanadamu ambaye unakaa hapa duniani, unachanua, mwisho wa siku utakatwa, kwa maanisha kwamba kuna siku unazaliwa, kuna siku ambayo utachipua, utakuwa kijana, utakuwa binti mzuri, utakuwa kijana mzuri, utakuwa pengine mama mzuri, utakuwa Mungu amekujalia, amekufikisha mahali fulani, lakini kuna wakati ambao kumbuka ni wakati wa kukatwa. Wakati wa kukatwa ni wakati ule ambao unakufa. Je, ni wewe sasa kujiuliza wakati unakatwa unakuwa na hali gani? Lakini ukimpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale mwisho wa maisha yako unapofika unakuwa una tumaini jipya. Maanake Yesu Kristo anasema kila atakayemkiri, kila atakayemfanya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ile siku ya mwisho atamfufua kwa ajili ya ufufuo wa kupokea hukumu ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu mwanadamu huzunguka huku na kule wala hakai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe sisi wanadamu ambao tupo duniani, tena especially wewe ambaye unakuwa umechagua njia ya Yesu Kristo, kumfuata Yesu Kristo, lazima upitie changamoto, lazima upitie shida, lazima upitie tabu mbalimbali, ili ya kwamba baada ya kuvuka katika hizo changamoto ambazo unazipitia, Mungu anakuwa amekuandalia kitu fulani mbele. Mungu anakuwa amekuandalia taji ya haki mbele. Mungu anakuwa amekuandalia taji ya utukufu mbele. Nawe utakapovuka kutoka katika hiyo hatua, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone tena maneno ya Yesu Kristo mwenyewe ambayo aliyatamka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7, kitabu cha Mathayo sura ya 7 ule mstari wake wa 13 mpaka mstari wa 14. Unayenisomea mtumishi wa Mungu, unaweza kunisomea? Amina.
Amen.
Ndiyo.
Mathayo Mtakatifu 7 kuanzia mstari wa 13 mpaka 14, nayo inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nayo ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Mm. Mm. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, anatushauri sisi wanadamu wote tuliopo chini ya jua kwamba tujitahidi kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mlango ni mwembamba ule unaoelekea uzimani, na njia ni pana ile inayoenda upotevuni, yaani njia inayoenda jehanamu siku zote ni njia ambayo ni pana, ni njia ya kujiachia. Ukitaka kufanya uzinzi unafanya, ukitaka kufanya ulevi unafanya, ukitaka kufanya kile na kile unafanya. No limitation, hakuna limitation, hakuna kinachokulimit, hakuna ambacho kinakusukuma kwamba mwanangu, kitu ambacho nakifanya sio. Lakini ikiwa umechagua hii njia ya Yesu Kristo, ikiwa umechagua kukaa kwenye maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu, ni lazima utakutana na changamoto, lazima utakutana na shida, lazima humo njiani utakutana na michongoma. Na ndio maana anasema hivi kwamba hii njia imesonga, ina miiba, ina changamoto mbalimbali. Lakini neno la Mungu linatuasa siku ya leo kwamba licha ya hizo changamoto isiwe ni sababu ya kukutenga mbali na Mungu, isiwe sababu ya kukutenga mbali na uwepo wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatushauri kwamba ndiyo changamoto zipo. Wakati mwingine Mungu anakupitisha katika changamoto fulani, anakupitisha labda pengine kwenye umaskini, ili kwamba utakapotoka pale, Mungu atakapokuinua kukupeleka katika hatua nyingine, ili utakapokutana na maskini siku nyingine uweze kumthamini, uweze kujua namna ya kuweza kumsaidia, kwa sababu wewe pia ulishawahi kuishi katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo unayaomba kwenye maisha yako, ama pengine unaombewa, hayaondoki mapema kwenye maisha yako, ni kwa sababu Mungu anahitaji wewe ufanyike kuwa msaada kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi huwa tunakimbilia kwamba pengine unakuta mnaomba na mtu hafunguliwi kwa wakati huo kama mnavyotarajia ninyi. Pengine Mungu anachelewa, kama Mungu anachelewa kufanya kwake.
Ama pengine Mungu hajidhihirishi mapema kwake. Mnaendelea kuomba mtu huyo, hilo hali inaendelea kuwa kwake, inaendelea kuwa kwake, inaendelea kuwa kwake. Hamwezi kujua, pengine Mungu ana mpango huyo mtu ampitishe katika hiyo hali. Baada ya hapo, akishatoka katika hiyo hali, afanyike kuwa msaada pia kwa watu wengine. Haya mambo pia nimejifunza na nimeyaona pia katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Wewe unayepitia katika changamoto fulani, jioni ya leo nikutie moyo. Siku ya leo nikutie moyo kwamba katika hiyo hiyo hali endelea kumuita Mungu, endelea kuukimbilia msalaba, endelea kunyenyekea msalabani, maana Mungu wetu ni mwaminifu, ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usiende kwa waganga. Ukikosa mtoto usiende kwa waganga. Endelea kumuita Mungu, endelea kukaa mikononi mwa Mungu. Wakikuita mbona wewe ni tasa, mbona hauzai, usiende kwa waganga, endelea kubaki kwa Mungu. Ukiferi masomo, ukiferi pengine kwenye maisha, ukiferi vitu fulani, amini kwamba Mungu wetu ndio mtoa riziki. Ipo siku ambayo pia kwako atakuja kukufanyia. Endelea kuwa mvumilivu, endelea kukaa mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu yeye anasema hivi, yeye ni Mungu, hawai wala hachelewi, ila anafanya kwa wakati kamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pia unaweza kunisomea kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 mstari ule wa 33. Neno la Mungu linasema mahali pale kwamba duniani tunayo dhiki, lakini tunapaswa kujipa moyo. Yeye Yesu Kristo aliushinda ulimwengu, hata sisi pia ni lazima tuushinde ulimwengu. Karibu mtumishi wa Mungu, nisomee hiyo Ufunuo sura ya 6 mstari wa 33. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 33. Bwana, amina.
Amina. Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33.
Amina.
Amen.
Nayo inasema,
Amina.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndio.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Amen. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema hivi, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye aniaminie hataona njaa kamwe, wala hataona kiu kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 33 anasema hivi kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hata ninyi pia ni lazima muushinde ulimwengu. Lakini katika hiyo Yohana hiyo 6 mstari wa 35 anasema hivi kwamba mimi ndimi chakula cha uzima, mtu ajaye kwangu hataona njaa tena, wala hataona kiu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa Yesu Kristo anakupa raha, anakufariji hata ukipitia kwenye changamoto za aina gani, hata kama ukisemwa, hata kama pengine wakikunenea mabaya, mtumishi wa Mungu, jioni ya leo nakutia moyo. Ukiwa umechagua kutembea na Yesu Kristo, umechagua fungu jema na hautatayarika kamwe katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni yeye ni mwaminifu. Hata katika changamoto unayopitia, endelea kujipa moyo, endelea kunyenyekea, endelea, usimsikilize mwanadamu, wewe msikilize Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia kwamba amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni nguzo yake, lakini ndani ya moyo wake amemwacha Mungu. Huyo mtu atakuwa ni kama mti uliopandwa nyikani, hataona mema yanapozuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinyume chake amebarikiwa yule mtu ambaye anamtegemea Mungu, ambaye anamfanya Mungu kuwa ni nguzo, anayemfanya Mungu kuwa ni tegemeo la maisha yake. Huyo mtu atakuwa ni sawa sana mtu uliopandwa kando ya kijito cha maji, naye atastawi katikati ya maisha yake, naye ataweza kuchipua, atakuwa ni tunda, atakuwa ni mti ambao utatamanika kila mmoja aweze kukaa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu. Kuna wakati mwingine unakuta hakuna hata mtu ambaye anatamani kukaa karibu yako. Kila mtu anakukataa, kila mtu anakunyoshea vidole, kila mtu anasema anakubeza, kila mtu anakubeza. Hata ukisema jambo lolote, hakuna mtu ambaye pengine anakuwa upande wako. Usikate tamaa. Hiki ni kipindi cha mpito ambacho Mungu anakuandalia mazingira mazuri mbele. Utakapovuka katika hicho kipindi, nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, kila mtu atatamani kukaa karibu yako. Kila mtu atatamani kutafuta hekima kutoka kwako. Kila mtu atatamani kutafuta maarifa kutoka kwako, kwa sababu una Mungu aliye hai, una Yesu Kristo anayenena mema katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba una maono makubwa katikati ya maisha yako.
Najua unatamani mambo mazuri katikati ya maisha yako, lakini kwa wakati huu unapitia changamoto, unapitia shida, hauoni mbele, mbele imekuwa ni kama giza, hata ukitazama huoni tumaini lolote. Lakini nataka nikutumainishe siku ya leo, nikupe tumaini ambalo ni la haki. Mungu wetu ni mwaminifu, atakwenda kukutetea, atakwenda kukupigania, atakwenda kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, pambana mpaka itakapofika nyakati ambazo Bwana atakwenda kujidhihirisha kwenye maisha yako. Usiache maombi, usiache kunyenyekea mikononi mwa Mungu, usiache kujifunza kila inapoitwa leo, usiache kuwashirikisha wapendwa wenzio pale ambapo unaona mizigo, pale ambapo unaona kwamba huoni msaada wowote, shirikisha wapendwa wenzio, mtamuomba Mungu na Mungu atakwenda kuthibitika kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto, shida, dhiki, matatizo, ama wakati mwingine hata umaskini, hata mwingine njaa ya muda mfupi isikutoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema njaa kwa sababu gani? Wapo wengi ambao kwa vitu vya muda mfupi vya mpito ambavyo Mungu alikuwa anajaribu kuwatengeneza, ajaribu kuwashepu, ajaribu kuwaweka vizuri kwa ajili ya mambo makubwa baadaye, mambo makubwa mbeleni, tunaona mwisho wa siku waliishia kukata tamaa na kuishia pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kisa kimoja kwenye kitabu kile cha Rutu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tukiona kisa kimoja cha watu wa Mungu ambao baada ya kuachana na maagizo ambayo Mungu alikuwa amewaamuru wakae katika hayo, ameamuru wakae katika taifa lile la Bethlehem, wakaenda katika taifa ambalo limelaaniwa kwa ajili ya njaa ya muda mfupi. Kitu ambacho nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, changamoto za muda mfupi, shida za muda mfupi zisikufanye wewe ujitenge mbali na Mungu, ama zisikufanye wewe umwache Mungu, kwa sababu mwisho wake huwa unakuwa ni mbaya. Karibu mtumishi wa Mungu ambaye unanisomea, nisomee kuanzia kitabu cha kuanzia mstari wa kwanza wa Rutu hadi ule mstari wa 13. Karibu na Mungu akubariki sana.
Amen.
Tanisomea hadi ule mstari wa 5, tutakuwa tunasoma kwa mafungu mafungu, hatutasoma kama sura mstari yote. Nisomee kuanzia mstari wa kwanza, baada hapo utaendelea mstari wa kwanza mpaka wa 5, baada hapo utaendelea 6 mpaka nitakapokuelekeza hadi mstari wa 13 tutakapomaliza.
Amina.
Amen.
Kitabu cha Rutu 1 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Amen.
Nayo inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Ndio. Njaa.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Ndio.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati na Bethlehem ya Yuda.
Ndio. Ndio.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Ndio.
Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasali na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Ndio. Ndio.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Rutu.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi kwamba palikuwepo na watu katika lile taifa Bethlehemu ya Yuda ambako ndiko alikozaliwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu kwa majina yao walikuwa ni mtu na ni mume na mke wake, ambaye huyu mume alikuwa anaitwa Elimeleki na mke wake alikuwa anaitwa Naomi. Sasa katika uhalisia wa kawaida ukitaka ufuatilie kwenye historia, neno Bethlehem, Bethlehem ni neno la Kiyahudi ambalo lina sehemu mbili, ambalo sehemu ya kwanza ni neno Beit, afu sehemu ya pili ni neno Lehem. Sasa Bethlehem, neno Beit inamaanisha kwamba ni house ama nyumba, lakini Rehem ni ile bread. So kwa hayo maneno mawili ukiwaunganisha kwa pamoja, it means house of bread, nyumba ya mikate. Ina maana ni nyumba ambayo imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwa njaa ya muda mfupi wale watu, ilipopita njaa, neno la Mungu linasema hivi, ikatokea njaa katika lile taifa. Wale watu wakaamua kuhama na kwenda kwenye taifa la Moabu. Hili taifa la Moabu ukitaka kufuatilia pia, hao wa Moabu ni watu ambao walikuwa ni maadui ama walikuwa ni tishio kwa taifa la Israeli. Walikuwa ni kitanzi, walikuwa ni kipingamizi kwa Mungu na watu wake ama kwa taifa la Israeli. Na hata ukifuatilia katika Biblia Ili neno Moab limetajwa zaidi ya mara 38, lakini katika kutajwa kote limetajwa kuonesha kwamba walikuwa ni adui wa taifa la Israeli. Sasa ni nchi ambayo ilikuwa imelaaniwa kwa sababu siku zozote zile, sehemu yoyote ama mahali popote ambapo panakuwa kinyume na Mungu, hiyo sehemu inakuwa ni sasa na sehemu iliyolaaniwa, kwa sababu Mungu ndio anayetoa neema kwenye taifa. Mungu ndio anayetoa neema kwenye ardhi. Mungu ndio anayetoa neema mahali popote pale. Sasa sehemu yoyote ikiinuka ikawa kinyume na mapenzi ya Mungu, hapo mahali inamaanisha kwamba pameamua kujitafutia laana mbele za macho ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaona hili taifa la Moabu wenyewe ni taifa, walikuwa ni taifa ambalo limelaaniwa. Kwa sababu gani? Walikuwa ni kipingamizi kwa Mungu na watu wake. Sasa tunaona hawa watu kwa ajili ya kitendo, kwa ajili ya ile njaa ya muda mfupi, wanaamua kuondoka na kukimbilia kwenye taifa ambalo limelaaniwa. Huku nyuma wameacha taifa ambalo limebarikiwa, wameacha taifa ambalo kwa tafsiri yake halisi ni house of bread, manake nyumba ya mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umeamua kumpa Yesu Kristo maisha yako awe ni Bwana na Mwokozi wako na upo kanisani, ina maana kwamba wewe upo kwenye kijito cha mema yote. Unapoona changamoto zinapita, unapoona kuna changamoto fulani inapita kwenye maisha yako ambayo huielewi, hata kama unapitia ukame, unapitia umaskini, unapitia hali fulani ambayo sio nzuri, hata kama unafeli kwenye masomo, hata kama pengine biashara haziendi, hata kama pengine watoto wanasumbua, hata kama pengine kwenye jamii umeonekana wewe sio wa maana, pengine unaonekana hauzai, pengine wamekwambia wewe ni mgumba, wamekwambia ni tasa, wamekwambia pengine hautafika mahali popote pale, wamekwambia hizo ndoto ambazo unazo katikati ya kichwa chako hazitafanikiwa kufikia mwisho, lakini upo kwa Mungu, upo upande wa Mungu. Nataka nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, endelea kunyenyekea kwa sababu Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Pale ambapo utachukua hatua ya kuweza kuondoka kanisani, inamaanisha kwamba unaenda sehemu ambayo imelaaniwa. Neno la Mungu linasema hivi kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba kunakuwa hakupo ndani yake. Inamaanisha kwamba unapoondoka kanisani na kuelekea duniani kwa kudhani kwamba utaenda kufanikiwa, jua ya kwamba unajidanganya bure nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wengi ambao wameondoka kanisani, wameondoka kwenye maombi, wameomba, wameomba, wameona kana kwamba Mungu anachelewa kujibu. Wameamua kwenda kutafuta watoto kwa waganga wa kienyeji. Wameamua kwenda kutafuta matokeo mazuri ya masomo yao kwa waganga wa kienyeji. Wameenda kutafuta vyeo na heshima kwa waganga wa kienyeji, kwa wakuu wa giza. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, shetani hajawahi kutoa kitu chochote kile ambacho kinakuwa na mwisho mzuri. Kitu chochote ambacho shetani atakupatia lazima kiwe na mwisho mbaya. Kwa hiyo uwe makini mtumishi wa Mungu. Kama umefanya hivyo, naomba umrudie Kristo wakati huu unasikia sauti hii mapema kabla hujachelewa, maana jehanamu ni dhahiri na mbinguni ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaingia waliojikana peke yao, walioamua kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo peke yao ndio watakaofanikiwa. Lakini ikiwa mguu wako upo pande, mara upo duniani, mara upo kwa Mungu, mara upo huku, yani hueleweki umekaa upande gani, basi jua dhahiri ya kwamba kuuona ufalme wa Mungu itakuwa ni kazi, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu wetu ambaye anatuhakikishia kila inapoitwa leo kwamba ametununua kwa damu yake ya thamani. Ametufia pale msalabani Yesu Kristo. Yeye alitukomboa kwenye vifungo vya giza, ametukomboa kwenye shida, ametukomboa kwenye umaskini, ametukomboa kwenye tabu, ili ya kwamba tufanyike kuwa ushuhuda, tufanyike kuwa msaada, tufanyike kuwa mwangaza juu ya ulimwengu ambayo umekaa gizani, umekaa kwenye tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukaendelea kusoma pale ambapo umeishia. Tuone sasa madhara ambayo yanaweza kumtokea mtu baada ya kutoka kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni sahihi na kuelekea sehemu ambayo sio sahihi. Nini ambacho kinaweza kikamkuta? Amen.
Amen. Tunaendelea.
Amen.
Wakakaa huko yakapata miaka 10.
Ndiyo.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Wakafa. Ndiyo.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi kwamba baada ya kuelekea katika ile nchi, kwanza wamefika kabla hawajafanya chochote. Wamefika tu pale na kuoa, wakakaa takriban miaka 10. Wameoa wale wake, kila mmoja na mke wake, wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale watoto, fikiria, miaka 10 yote wamekaa, lakini hakuna hata uzao. Hakuna aliyepata mtoto wala hakuna aliyejiinulia uzao hata mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofuatia hapo, wale vijana wakafa. Yule mama, neno la Mungu linasema akawa amefiwa na watoto wawili na pamoja na baba pia, pamoja na mume wake pia. Sasa unaona ni namna gani ambapo unapojaribu kuondoka kwenye uwepo wa Mungu kwa ajili ya shida za muda mfupi, unapoelekea duniani kwa kudhani kwamba utapokea msaada, huko ndugu yangu unajitafutia kifo, huko unajitafutia laana, huko unajitafutia shida, Tunaona hawa watu wa Mungu wameondoka kwenye taifa ambalo Mungu alikuwa amewaambia kwamba kaeni hapo, mimi ndipo ambapo nitakwenda kujidhihirisha kwenu. Wakaamua kuacha maagizo yale na kuelekea duniani. Huko ndipo ambapo misiba na vifo viliendelea kuwaandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikawaandama, vikawasakata, vikawafuatilia, wakafa, wakafa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sipati picha yule mama alikuwa na msiba mzito kiasi gani. Umeondoka kwenye taifa ambalo Mungu alikuwa amekupa lenye baraka, nyumba ya mikate, unaenda kwenye taifa unadhani kwamba unapata msaada, huko ndio kunaendelea kuumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi endelea kunisomea mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Tunaendelea.
Amen.
Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake.
Amina. Ndio. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi kwamba akasikia, na siku za leo hata wewe unasikia pia. Ndiyo kweli umekaa kanisani, lakini unaambiwa sehemu fulani bwana kuna chakula, sehemu fulani bwana kuna mema yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine umemuomba Mungu kwa wakati fulani, unaona kama Mungu anachelewa kujibu, unaona pengine Mungu hatendi kwa wakati. Unasikia pengine kuna mganga wa kienyeji fulani ukienda tu anakusaidia, kuna mtaalamu fulani ukienda tu anakusaidia. Unakatisha ile shauku yako ama unapooza ile imani yako, unaamua kuwafuata hao watu kwa sababu ya kusikia. Ndugu yangu, nataka nikuambie kitu kimoja. Acha kuamua maamuzi ya haraka kwa maneno ya kusikia sikia, yatakugharimu mwisho wa siku endapo usipokuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kabla hujakifanyia kazi, hebu thibitisha, muulize Mungu, nifanye ama nisifanye. Sio umesikia tu, sio umeambiwa tu, mwisho wa siku unaendelea kufanya ama unaingia kufanya vitu ambavyo havipo. Mwisho wa siku tunaweza tukayaona mambo ambayo yaliwatokea hawa ndugu zetu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Ndiyo. Na kuwapa chakula.
Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda.
Ndiyo.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Ndiyo.
Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi nilivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Ndiyo.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu?
Ndiyo.
Enyi wanangu, rejeni, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima?
Ndiyo.
Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mpenda sana Jehova, mpenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo mtumishi wa Mungu Naomi anawaambia wakweze kwamba sasa kwa kuwa haya yote yamekwisha kutokea, ina maana walichotarajia wamekikosa, wameishiwa kupatwa na misiba, wameishiwa kupatwa na mauti, wameishiwa kufiwa. Sasa nawaambia ndugu zanguni, naomba nendeni tu kwa watu wenu, maana mimi nimebaki peke yangu. Hata wanangu ambao pengine walikuwa ni waume zenu wamekwisha kufa, na mimi tumboni mwangu sina chochote tena. Na hata kama pengine ningesema nipate mume, je, ningezaa watoto mngeweza kuwasubiri wawe waume zenu? Jibu linakuja kwamba ni hapana, nyinyi mmeshakuwa watu wazima, mtawasubiri hawa watoto hadi lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi ondokeni ninyi, msiendelee kufuatana na mimi, kwa sababu mimi tayari mkono wa Mungu umekwisha kuondoka juu yangu. Na hilo ndio jambo baya kuliko mambo yote, mkono wa Mungu kuondoka juu ya maisha yako. Na ndio maana sehemu zingine tunaona wana wa Israeli walipoambiwa haya nendeni, walipomkosea Mungu, Mungu alikasirika. Akawaambia sasa, kwa kuwa mmefanya hivyo, basi nendeni, nitawaagizia tu malaika aende pamoja na ninyi. Musa analalamika, anasema hivi, Mungu usipoenda na sisi, na sisi hapa hatuondoki. Kwa nini wanagoma kuondoka? Kwa sababu mkono wa Mungu haukuwa juu yao. Ndugu yangu, maisha yako pasipokuwa na mkono wa Mungu juu yako ni hatari.
Ni kitu kibaya ambacho hakifai hata kuzungumziwa, kwa sababu Mungu akiamua kuondoa mkono wake juu ya maisha yako, maana yake wewe hata historia yako haitaweza kusomeka, hata historia yako haitaweza kusimuliwa, hata historia yako haitaweza kuelezeka, maana yake utakuwa ni kitu cha hovyo ambacho hakijawahi hata kusemekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Naomi analalamika kwamba hata mkono wa Mungu sasa umeniondoka juu yangu, basi nyinyi ondokeni mniache mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo unakuwa unapopitia kwenye shida na changamoto, unaamua kurudi nyuma, unaamua kuacha wokovu, unapoona pengine yanasemekana mambo na haya na haya kanisani, unaamua kuondoka na kukimbia kwenda duniani. Mambo kama hayo yanaweza kukupata mtu wa Mungu. Kwa hiyo mabaya, dhiki, changamoto ama shida wakati mwingine zisikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Endelea kunyenyekea mikononi mwa Mungu, kwa sababu siku zote Mungu huwa anakuwa na mpango mzuri. Yeye anasema hivi kwamba nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ya kuwa ni mema wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini nyakati zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Nikutie moyo ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, bibi yangu, kiongozi, rafiki, jirani, ndugu wote, naomba niwatie moyo kwa kupitia jina la Yesu Kristo jioni ya leo kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Usikatishwe tamaa na maneno ya majirani. Usikatishwe tamaa na maneno ya wapendwa wenzio wakati mwingine. Wewe mtazame Mungu, litazame neno. Ishi kulingana na neno la Mungu, usiishi kulingana na maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu ni mengi. Ukitaka ufuate maneno ya watu yanaweza yakakupoteza. Wewe angalia neno la Mungu linasemaje, afu lifuate neno la Mungu na uliishi, alafu utauona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia kabisa kabisa kabisa, kama mtumishi wa Mungu unaweza ukafanikiwa kuupata mstari wa Nehemia sura ya 4, tuone kisa kimoja kwa ufupi, atasoma hapo, hatimaye tutakuwa tukimalizia kipindi chetu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu ambaye umetufuatia kutokea mwanzo mpaka mwisho. Ukifanikiwa kuiona Nehemia sura ya 4, tuone kwamba hata kama yakipita maneno ya kukatisha tamaa, mtu wa Mungu usikate tamaa. Hata